Kizaazaa kimeshuhudiwa jijini Mombasa baada ya wahubiri wanane kujipata katika hatari wakazi wa eneo la Mtopanga walipowavamia kwa madai kuwa walikuwa wamehusika katika ushirikina na kusababisha watu wawili kupoteza sehemu zao za siri.
Mtazamaji, walieneza fununu hizo na hatimaye zikazua joto, wakitaka kuwateketeza watu hao ambao waliwashuku.
Na polisi walifahamishwa na kufika eneo hilo ambapo walitumia vitoza machozi kabla ya kuokoa watu wao.
Polisi hata hivyo wameeleza kwamba waliotoa taarifa hizo walikuwa na nia mbaya, wakitaka kutekeleza uhuni kwa wahusika watu hao pamoja na masuala mengine kichwani.
Tumpate Ugenda Mbeka na mengi.
Wainjilisti hawa walipotoka katika kanisa la Jehovah Witness eneo hilo, hawakujua kuwa siku yao ingebadilika ghafla, wakifungiwa katika chumba hiki ili kuwalinda kutokana na ghadhabu ya wakazi. Walikuwa wakieneza Injili ambapo waliwasalimia watu wawili waliodai walihisi ni kama walikuwa wamepoteza sehemu zao nyeti. Wakazi wakianza kuwavamia na hata kumuumiza mmoja wao. Mpiga picha Karim Rajan hata hivyo alikuwa nao kwenye chumba walichositiriwa.
Lakini sisi tukaambia sisi hatutaki kuhubiriwa, sisi ni Waislamu. Sasa baadaye tena tukasikia kumetokea fujo kuwa wale watu sijui wamewashika, alafu sehemu zao nyeti zimetoweka.
Wang'ang'ana na mimi, wanataka kuzungumza na mimi. Kamwambia hapana, nataka kutoka. Hivyo ndio tumeonana, lakini vile waliondoka nikaona hali si kawaida kwangu.
Nikija wananchi tayari walikuwa wana ghadhabu, lakini kwa sasa nimeingia nikaona wale vijana wako sawa.
Nikamwambia vijana msiwapige, ile kitu mnaweza fanya, wacha waingie huko ndani mali hao wahusika wako wawarekebishe, kama ni wao ndio wamefanya, wawarekebishe kwanza, warudi sawa. Baada ya hapo ndio hatua itachukuliwa.
Kwa mujibu wa mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Nyali, Muga Davidson, walipopata habari walifika katika eneo la tukio na kutumia vitoa machozi kuwatawanyisha wakazi kabla ya kuokoa. Hata hivyo, madai hayo yalikuwa ya uongo.
Wananchi walipoona polisi wamefika, wakaanza kututupia mawe. Hawakutaka, wakajua ya kwamba tunaenda kuokoa wenye walikuwa wamezingira kwa nyumba wakitaka kuwachoma.
Muga amesisitiza ilikuwa tu hali ya sintofahamu na wahubiri hao kutoka kanisa la Jehovah Witness eneo la Kwabulo walisingiziwa, akidai wengi waliokabiliana nao wakati wa kuwaokoa wahubiri hao walikuwa ni wahuni na hata walifika katika kanisa hilo na kuiba jenereta, akisema waliwakamata wawili hao waliotoa madai hayo.
Tukawashika na tukafanya physical check na wakapatikana ni uongo, sababu zile sehemu zao za siri bado walikuwa wako nazo.
Hatuwezi kujihusisha na mambo kama hayo. Sisi tunajihusisha na mambo ya kimungu.
Polisi hata hivyo wanawazuilia wanaume hao wawili waliotoa madai hayo ya uongo kwa makosa ya kutoa ushahidi ambao bila kuchunguza ungesababisha mauaji ya watu hao 8 ambao hawakuwa na hatia. Madai kama hayo hata hivyo yamewafunga watu wanane nchi jirani ya Tanzania kwa kosa la kusambaza taarifa za kupotea kwa nyeti zao. Yugen Mbeka, NTV.
Haya, pachangu ndo hayo. Kule Joel anapotea na kule Mombasa nyeti zinapotea.
Sehemu yenye
Kwa hivyo ndo hivyo tena.
Ay, jamani, lakini kuna vituko katika hii dunia. Wanasema binadamu ni wale wale kama nini, mchanga wa Kwale.
Kama mchanga wa Kwale. Alafu kisa hiki kimefanyika karibu na Mtopanga. Kumbuka ni karibu na stage ya Paka.